Maji popote pale ulipo, hapa tuko katika kanisa la FPCT Tegeta, Dar es Salaam, ambako ndiko kuna tukio kubwa litakalokwenda kufanyika tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka 2021 kuanzia majira ya saa 4 na kuendelea. Hili ni tukio kubwa kabisa la uchangiaji wa damu ambalo litakuwa linahusisha waumini wa kanisa, lakini na wale ambao wanatoka makanisa mbalimbali, lakini ikiwa ni kilele cha si Jumapili moja kuelekea sikukuu ya Pasaka. Na hawa ni vijana tayari wanaendelea na matangazo, lakini kwa upande mwingine waumini wamemaliza ibada kwa ajili ya Jumapili hii. Na sasa tutakwenda kuzungumza na mchungaji wa kanisa la FPCT Tegeta ambaye ni mwenyeji au akishirikiana na vijana kwa wameandaa tukio hili la pamoja la uchangiaji wa damu. Mimi naitwa Hosein Gabriel, endelea kuwa hapo hapo. Mtazamaji, kama ambavyo nilikujuza kwamba tutakuwa tukizungumza na mchungaji Joram Jeremia Ntaseha ambaye ni mchungaji kiongozi wa parish ya Tegeta, lakini ambaye ni mchungaji mwenyeji wa kampeni hii ya kuchangia damu ambayo itafanyika tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka 2021 hapa hapa tulipo kanisani kwake. Yeye ndiyo mchungaji wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina.
Hongera sana na ibada.
Asante sana, habari yako?
Salama kabisa.
Ndio.
Ya, kuna jambo ambalo vijana au kanisa zima wameandaa la uchangiaji wa damu tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka 2021. Hili jambo likoje, tulifahamu kidogo?
Ni kweli katika parishi yetu tuna utaratibu huu kwa sababu tunajua serikali inahamasisha na hata mashirika ya kuhusiana na damu wanahamasisha. Kwa hivyo kupitia idara ya vijana waliweka programu ya kuwa kanisa liwe linatoa damu kusaidia watu wengine. Tumeanza muda mrefu na ndio tunaendelea. Tunafurahi kwa jambo hili na washirika karibu wote wale hasa wenye uwezo wa kutoa damu wako tayari.
Sawa sawa. Pengine kwa jambo hili labda umekuwa ukiona mafanikio yepi kama mchungaji mwenyeji?
Mafanikio tumeona mengi kwa sababu wale wote ambao huwa wanatoa damu wamepata namna fulani ya kutambulika katika usalama wao kuhusu damu, lakini pia hata wale ambao ni wagonjwa wenye matatizo wanahitaji damu wamekuwa wanapata damu kupitia damu zinazotolewa mahali hapa katika utaratibu wa namna hii.
Muda uliopita tuliona kipindi kilichopita damu watu walijitoa sana kwa wingi mpaka yale vifaa vya kutunzia damu vikawa vichache. Labda safari hii unawaambiaje kwamba mwitikio, maandalizi yakoje?
Nafikiri kiutaratibu hapa kanisani kuna upendo wa kweli kwa hakika.
Naam.
Kwa hivyo hata wahusika wajiandae kuweza kuleta vifaa vya kutosha, maana watu wapo na wapo tayari kutoa damu. Mwitikio ni mkubwa. Nafikiri wanasubiria siku tu ili waweze kusaidia watu wengine kwa kutoa damu zao.
Sadaka hii ni kubwa sana, unawaambiaje watu wanaokutazama?
Mimi nafikiri watu wanaotazama niwaambie tu kwamba upendo wa Mungu kwa watu wengine wasio na uwezo katika matatizo ya kukosa damu unahitajika. Ama mashirika yasiyo ya serikali au mashirika ya dini kama yetu au hata watu binafsi, ni vizuri wafanye mwitikio huu ili hospitali zetu ziweze kuwa na damu na watu wenye matatizo ya kupungukiwa damu au wenye ajali waweze kupata msaada huo, na Mungu atawabariki, maana ni sadaka na mtoa sadaka anabarikiwa na Mungu.
Tunakushukuru sana Pastor.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni mchungaji Joram Jeremia Ntaseha ambaye ni mwenyeji kabisa kuhusiana tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka 2021 katika kilele kizima cha uchangiaji wa damu katika kanisa la FPCT Tegeta. Na muda sio mrefu tutazungumza na vijana na waumini mbalimbali, wao wataelezeaje kuhusiana na maandalizi, wamejiandaje kuelekea tukio lenyewe. Naam, kama nilivyokuambia tutakuwa na waumini na watu na vijana mbalimbali ambao wamejitoa katika siku hiyo ya tarehe 28 katika kilele cha uchangiaji wa damu hapa kanisa la FPCT Tegeta Machinjioni, Dar es Salaam. Wao wamejipangaje? Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Unaitwa nani?
Naitwa Metusela Joseph.
Naam, tuambie wewe kwako maandalizi yakoje kama kijana au kama muumini wa kanisa la Tegeta?
Mimi kama kijana na kama muumini wa kanisa hili la FPCT Tegeta Dar es Salaam, tumejipanga vizuri kabisa na nimejipanga kabisa kusaidia wenzetu ambao wana tatizo la damu ili maisha yao yaweze kuokolewa.
Unawaambiaje mtu anayekutazama?
Nawaambia kwamba siku hiyo wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuwasaidia wenzetu ambao wana uhitaji wa damu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, kama ambavyo tumejaribu kuzungumza kwamba tutakuwa na watu mbalimbali na huyu tuko hapa, tuko na mtumishi wa Mungu dada mwingine tena atatuambia anaitwa nani, yeye katika jambo hili amejipangaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, barikiwa sana.
Amen.
Katika jambo hili kwako wewe maandalizi yakoje?
Kwa kweli namshukuru Mungu, nimejiandaa na nimehamasika kwa sababu binafsi ni mara yangu ya pili sasa kuchangia damu. Namshukuru Mungu katika hilo.
Labda hamasa kwako, kitu gani kinakuvuta mpaka uweze kuchangia?
Nadhani kinachonivuta zaidi ni manufaa ya uchangiaji wa damu. Kwa ninavyoelewa kuhusu uchangiaji wa damu ni kwamba unasaidia jamii kwa namna moja au nyingine, kama Ambavyo tunasikia kesi mbalimbali, watu wanapoteza maisha kulingana na ukosefu wa damu. Kwa hiyo nadhani kwa kufanya kwangu mimi, kwa kuchangia kwangu damu kutakuwa kumesaidia watu baadhi au watu wengi katika jamii kuishi.
Wow, umejipangaje katika tarehe 28 mwezi wa tatu?
Kwa kweli nimejipanga vizuri, kwanza mpaka sasa nina t-shirt langu tayari mkononi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu niko tayari.
Na t-shirt zipo?
Ndio, na t-shirt zipo.
Sawa sawa. Lengo la t-shirt ni nini labda?
Lengo la t-shirt ni kuhamasisha, lakini pia kutangaza kwamba ni program fulani ambayo inafanyika kanisani kwetu, lakini pia kumtangaza Yesu Kristo.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuko hapa kanisa la FPCT Tegeta Dar es Salaam. Tuko na watu mbalimbali wakizungumzia jambo hili lenyewe kuelekea tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka 2021 katika kilele cha uchangiaji wa damu, ikiwa ni Jumapili moja kuelekea Jumapili ya Pasaka, na Pasaka huwa ni utoaji, Pasaka huwa ni upendo. Tayari tuzungumze na viongozi mbalimbali wa kanisa, wazee wa kanisa pamoja na watumishi wengine mbalimbali. Naam, mtazamaji, tuko na mzee wa kanisa, kanisa la FPCT Tegeta Dar es Salaam, mzee Festo. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Hongera sana.
Asante sana.
Tuna tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka 2021 ni kilele cha uchangiaji wa damu. Na wewe kama mzee wa kanisa labda umejipangaje na jambo hili ulipokeaje wakati umelipata kwa mara ya kwanza kwenye meza yako?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia hilo wazo nilipokea kwa moyo mkunjufu sana. Na nijisikia vizuri kwa sababu ni jambo zuri ambalo mmepanga kufanya hivyo, kwa sababu hiyo ni ibada pia. Na tunafanya hivyo kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanakuwa na matatizo ya upungufu wa damu na hata wale ambao wamepata ajali na wagonjwa mbalimbali. Nilijisikia vizuri sana, nikaona mna mawazo mazuri na mliponishirikisha nikajisikia amani sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa hilo na nitegemee kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Kwako wewe umejipangaje? Labda sikio utapata hata lita moja labda ya damu, na wengine unawaambiaje?
Kwangu mimi nitapata lita moja.
Sawa sawa.
Nina group O positive, kwa hiyo sina wasiwasi, nitachangia.
No. Tunakushukuru sana. Labda kwa mtu anakutazama, labda nadhani umri wake labda kama wako anaogopa kuchangia damu, unamwambiaje?
Asiogope kwa sababu sio umri. Umri na kuchangia damu haingiliani. Ni tofauti sana. Unaweza kuwa na umri mkubwa lakini ukaweza kuchangia damu na wala kuna shida. Kwa sababu kwanza huwa ninachangia damu. Kwa hiyo yule ambaye ananitazama kwa umri asiogope, yeye ajisikie tu kutoa sadaka hiyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Tunakushukuru sana.
Amen. Barikiwa.
Asante mtazamaji, tunaenda kupata maoni na mawazo tofauti ya watu mbalimbali tukiwa hapa katika kanisa la FPCT Tegeta Dar es Salaam. Mtazamaji, hapa tuko na Gabilo Hosea, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini yeye ni kijana pia. Tuambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Umejipangaje bwana kuelekea kuchangia damu?
Kwa kweli kwanza nina furaha sana kwa siku hiyo, wanasema Waingereza I can't wait.
Sawa sawa.
Ya, ni siku ambayo naitamani sana kwa sababu damu kwanza ni uhai. Ninajisikia na furaha sana kwamba ninaenda kuongeza uhai. Kwa hiyo nina amani na nina furaha sana. Najipanga vizuri hivi, napiga kabisa mboga ya majani ili siku hiyo ikifika, wewe nataka hata kama lita 2.
Ni lita moja huwa.
Lita moja. Sasa mimi kwa jinsi ninavyosikia kama mbili zingetosha.
Sawa. Unawaambiaje mtu anayekutazama labda?
Kwa kweli kwa jambo hili kulingana na mazingira yalivyo, mambo jinsi yalivyo, watu jinsi ambavyo wanaendelea kupata shida, kwa kweli ni wito wangu kwa kila mmoja siku hiyo ambaye pengine yuko karibu aje ashiriki na sisi kwa ajili ya zoezi hili la uchangiaji wa damu. Kutoa kwa kweli ni furaha. Kwa hiyo ni vizuri na ni kualike kabisa kufika siku hiyo ushiriki nasi kuchangia damu.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Amen.
Huyo ni Gabilo Hosea na umeendelea kuwasikiliza watu wengine mbali mbali, mtazamaji popote pale ulipo, na tukushukuru sana kwa ajili ya kututazama na kutusikiliza. Lakini yote kwa yote, karibu uungane na timu kubwa ya watu watakaofika kuchangia damu katika kanisa la FPCT Tegeta Dar es Salaam tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka 2021 kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Tutakuwa na wageni mbali mbali. Kadri siku zinavyokwenda, tutaendelea kukujuza na kukuhabarisha nane na nane ambao watakuwepo. Hapa niko na kijana anaitwa Jafet, naye ni mmoja kati ya wadau mbalimbali. Atatuelezea mambo kadhaa wa kadhaa kuelekea tukio lenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Barikiwa sana.
Amina.
Labda kwa tukio hili kwako wewe ulipolipata kwa mara ya kwanza ulijisikiaje taarifa hizi?
Kiukweli nilifurahi kwamba kutambua kwamba kanisa langu pia linataka kuanzisha kitu kama hiki, kwamba kanisa letu liwe ni branch mojawapo kuu katika eneo la Tegeta katika uchangiaji wa damu, kwa sababu katika mizunguko ya huko na huko tumepata kukuta yani hizi program za damu salama zipo sehemu mbalimbali, ila sikujua kama kanisa langu pia inaweza kuwa kituo kikubwa hivi.
Sawa sawa.
Kwa kwanza nimefurahia kwamba napata nafasi kwanza kanisa yetu inakuwa kama benchmark ya kitu kizuri katika kuokoa maisha ya watu.
Sawa, labda kwa kweli sasa, maana umesha kuchangia damu, labda tufahamu mara ngapi itakuwa?
Ndio, nimechangia damu. Nikichangia inakuwa mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Ndio.
Sasa tuambie tarehe 28 mwezi wa 3 2021 kwako umejipangaje kama kijana na ambaye unaonekana unaelewa mkubwa katika jambo hilo?
Kwanza ili kufanya tukio hili liwe la utofauti, kwa sababu kipindi hiko nimefanya pia nilikuwa bado kijana mdogo zaidi, nataka niweze kualika marafiki zangu pia, unaona?
Sawa sawa.
Sababu kipindi hiko mimi nilikuwa ndo nahalikwa, unaona?
Okay.
Kwa nikiweza kuleta marafiki zangu wengine pia nao pia waweze kuchangia, nao niweze kueleza umuhimu wa kuchangia damu, waelewe damu yao ile inaenda kuokoa wakina nani, unaona? Waweze kuelewa benefits wanazozipata, kuna faida ukiachana na kwamba tu umeokoa maisha kwa namna moja au nyingine. Inawezekana damu yako ndio isifike, kwa sababu zile damu zinakaa baada ya muda si zinaharibika, lakini kuna benefits tu katika ile kuchangia na haina hasara katika kuitoa kama ipo, unaona, kwa sababu mwili utajirudishia. Kwa kwanza nataka najitahidi kukaribisha marafiki zangu wengi, unaona?
Kama wangapi utakuja nao?
Kama ngapi?
Unakadiria labda.
Kwa kukadiria tuweke watatu ili si nisiwafikishe nikadaiwa tena hiyo mifuko, unaona?
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio, naam.
Na at least watatu hivi.
Na labda jambo hili kwako wewe unamwambiaje mtu anayekutazama? Kuna wengine wanakuwa akichelewa, labda anaogopa kuchangia damu, vijana kama hivyo anaogopa, labda anasema ukimwi wataangalia si nini nini hivi magonjwa hivi, kwako ikoje?
Mi kwanza napenda kuwataarifu kwamba kwenye swala la majibu kuna uhuru wa majibu.
Ndio.
Si lazima uchukue majibu yako, unaona?
Sawa sawa. Ndio.
Cha muhimu ni umechangia damu, damu yako iko salama, itatumika kuokoa maisha ya mtu, unaona?
Sawa sawa. Ndio.
Alafu sio swala la kuogopa, unaona? Cha msingi ni tunavyoishi kila siku tujilinde, unaona? Kwa sababu kwanza tutambue kwamba ni juhudi kubwa inafanyika, unaona? Kuna pesa nyingi zinatengwa kufanya hizi program za damu salama. Kwa program haiwi kwa asilimia zote kwamba inakuwa imefanikiwa, kwa sababu kuna wengine damu zao zinakuwa haziko vizuri. Kwa ile mifuko, juhudi, muda nao inawekwa pembeni. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu kama ya hasara katika program, unaona? Kwa lakini tukiweza kujilinda wote tukakaa vizuri, unaona? Itafika sehemu unakuta ile damu iliyokusanywa kwa kiwango kikubwa yote inaenda inasaidia watu, sababu ajali ni nyingi, wahitaji ni wengi, na kuna wajawazito, kuna watoto wamekuta mifupa yao bado haina uwezo wa kutengeneza damu zenye vimelea vya kulinda mwili. Kwa hiyo wahitaji ni wengi kweli, ne? Na kibaya ni kwamba hiyo damu ina muda mfupi, haimalizi hata siku 10, ina muda mfupi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuchangia damu ni swala la, yaani wote tuwe na wito wa kuchangia damu, ne? Kwa sababu huwezi jua kesho waweza kuwa wewe ndio uko kwenye foleni. Alafu cha msingi tutunze kadi.
Tutunze kadi.
Yaani sisichangie tu.
Yeah.
Sio kama unachangia tu afu kadi yako uitunze. Wanachama ID ni kitu muhimu sana. Naam.
Tunakushukuru sana bwana.
Asante sana.
Asante sana. Hapa tuko na watu mbalimbali wakiendelea kutoa maoni na mawazo yao na michango yao kuhusiana na tukio zima la uchangiaji wa damu tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2021 itakalofanyika hapa hapa kanisa la FPCT Tegeta Dar es Salaam. Na hapa tuko na Jessica. Jessica, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Habari ya salama tu za kwako.
Nzuri.
Wewe kama tuambie, labda mchangia angetamani kuelewa hapa kanisani labda ni nani hapa kanisani kwanza?
Mimi hapa kanisani ni muumini tu.
Na labda tuambie tarehe 28 mwezi wa 3 katika kilele cha uchangiaji wa damu kwako umejipangaje labda? Kwanza tuanzie hapo.
Mimi katika kilele cha kuchangia damu kwanza nimejipanga vizuri kwa sababu najua kuchangia damu kuna faida nyingi. Mbali ya kuokoa maisha ya binadamu, kuna faida nyingi kwangu binafsi. Faida ya kwanza katika uchangiaji damu, cha kwanza kabisa huwa unapunguza baadhi ya maradhi. Maradhi hayo ni yale ambao yana associate kwenye nini vipimo vyake unachukua damu.
Cha kwanza utaijua afya yako kwa upande wa HIV, sawa. Kingine utajua hali ya viungo vyako vya mwili ikiwemo mapafu, msukumo wa damu kwenye moyo kwenda kwenye mapafu, kwa sababu hivyo vyote damu yako itapimwa. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, kitakupunguzia uzito, kwa sababu watu wengi huwa tunaumwa vichwa, ukipima unaambiwa una damu nyingi. Kwa hiyo pia itasaidia mimi kunipunguzia maradhi kama hayo. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana, mimi nitakuwa nimetoa sadaka ya kuokoa maisha ya mama mjamzito, pia ya wale watu ambao wanaugua magonjwa kama ya anemia, ya sikoseri na kadhalika. Pia nitakuwa nimechangia kuokoa maisha ya wale watu wanaopata ajali barabarani, wanapata ajali wanavuja damu. Kwa hizo ni faida nyingi za kuchangia damu. Kwa hata Mungu ataiona sadaka yangu, kwa sababu tunapoelekea kwenye Pasaka, tunajua Pasaka lazima tufanye matendo ya nini? Matendo ya huruma. Kwa hizo ni faida za msingi sana za kuchangia damu.
Mtazamaji, Jessica kwa taaluma yake ni mfamasia. Kwa hiyo umesikiliza mengi ambayo ameyazungumza ni ya kitaalamu kabisa. Na labda tuambie yeye sasa anawaambiaje watu wanaotazama siku hiyo ya tarehe 28, nini ambacho anaweza kuwaambia katika kuelekea jambo hilo?
Cha kuambia kwanza ni wahamasishe tusiogope, kwa sababu watu wengine wamekuwa wakiogopa kwa sababu ya uchangiaji damu. Utasikia kizunguzungu, utasikia kizunguzungu, lakini ni kwa muda tu. Kwa hiyo niwahamasishe ndugu zangu tusiogope, kwa sababu tukifanya na wewe utasaidika baadaye, kwa sababu ukichangia damu utapata kadi. Ile kadi inakutambulisha hospitali yoyote ile ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, utapata damu bure. Pia ndugu zako wa karibu watano watapatiwa damu bure. Kwa hiyo niwashawishi ndugu zangu tusiogope, tuchangie damu ili tusaidie kuokoa maisha ya wahitaji. Mimi mwenyewe nitakuwepo, ni mchangiaji damu mzuri na mimi nitachangia. Kwa hiyo niwaalike ndugu zangu wale ambao wanaonisikiliza na wale ambao hawajafanikiwa kunisikiliza, tuje tuchangie damu kwa wingi. Pia tutakuwa na t-shirt zetu zinauzwa 13,000. Karibu sana, tuchangie damu tuokoe maisha ya wenzetu. Mungu awabariki.
Na mtazamaji, aliyozungumza Jessica yanasadifu uzuri na uhalisia wa tukio lenyewe ambalo litafanyika tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2021 katika kanisa la FPCT Tegeta Machinjioni jijini Dar es Salaam. Hili ni tukio ambalo limeandaliwa na vijana kwa kushirikiana na kanisa la FPCT Tegeta Dar es Salaam. Kwa hiyo hutaki kukosa, ni nafasi ya kwako kufika kuyasadiki na kuyasadifu haya ambayo Jessica ameyazungumza. Na mtazamaji, kama tumeendelea kukujuza kwamba hapa ni mtu mwingine pia ambaye naye ni moja kati ya wadau ambao wapo hapa kanisani. Tatuambia anaitwa nani na yeye amejipangaje na anaambiaje watu wengine. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Stella Elisha.
Ehe. Tarehe 28 kinawaka moto hapa.
Yaani hapa utakuwa na uchangiaji wa damu na mimi ni mmoja wao. Nitachangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzangu ambao wako hospitalini wana uhitaji wa damu. Kwa hiyo mimi nitakuwa mmoja wao. Niwakaribishe watu wengine ambao mnaweza kuchangia damu, mje tushirikiane kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu.
Nakushukuru sana.
Amina.
Asante sana. Huyo ni Stella. Labda hapa kuna wazee wengine pia hapa wako, tuwatazame, watuambie wao wanaitwa kina nani na wamejipanga pangaje. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Barikiwa sana.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Simon Daudi.
Ndio, umejipangaje tarehe 28?
Nimejipanga vizuri tu.
Na unawaambiaje watazamaji wanaokutazama?
Nawaambia tu wafanye kazi hiyo kwa sababu ni ya maana sana.
Tunakushukuru sana.
Amina.
Na mzee wangu hapa labda ana nini la kutuambia? Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Mzee Gabriel.
Naam. Wewe umejipangaje labda siku hiyo?
Mimi nafurahi sana kuona kwamba nyinyi vijana mnaweza kufanya tukio hili la kuweza kutoa damu. Na mimi ni mdau wa kutoa damu. Mara ya kwanza ile tumechangia na sasa tunaendelea, na sasa karibuni sana tutaendelea kuchangia kama inavyotekelezwa kufanya.
Naam. Kwa wewe umejipanga, yani utatoa damu au siku au utapumzika safari?
Hapana, mimi lazima niendelee kutoa.
Au sio? Unawaambiaje watu wanakutazama labda?
Hao wanaotutazama wote na wao waweze kushawishika kuja kufanya hivyo ili waweze kuchangia damu.
Tunakushukuru sana mzee.
Asante sana.
Hao ni moja ya watu mbalimbali. Tunasema tuzungumze na akina mama baadaye, muda kidogo utawasikiliza wao kama wao, nao pia wamejipangaje, kwa sababu hili tukio ni jambo la kanisa, ni jambo letu sote, halimwachi mtu, kila mtu lazima aguswe, otherwise aona matatizo au awe ni mtoto.
Mtoto mdogo ndiye ambaye anaweza kabaki hapa. Endelea kuwa na sisi, utaweza kutazama nawe pia, lengo ujifunze na uweze kufika. Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba tunazungumza na watu mbalimbali, jinsia tofauti tofauti, na wamama na watu mbalimbali, wao wamejipangaje katika tukio hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Nzuri, naitwa nani?
Naitwa Levina au Mama Harriet.
Naam. Safi kabisa. Tuambie, katika tarehe 28 mwezi wa tatu umejipangaje katika kilele cha uchangiaji wa damu kanisa la FPCT Tegeta?
Tumejipanga vizuri kwa sababu tunajali uhai wa wenzetu. Kwa hiyo tuko tayari siku hiyo, tunaona kama inachelewa. Tunathamini sana. Tumejipanga vyema na tuko tayari kutoa damu.
Unaambiaje watu wanaokutazama?
Wajitokeze kuchangia damu kwa sababu damu ni uhai wa kila mtu. Leo ipo kwake, kesho inaweza ikawa kwako. Kwa hiyo ukijitoa, naamini ni mojawapo ya kupata baraka pia kwa ajili ya uhai, kuokoa uhai wa mwenzako. Karibu tujitoe, karibu tushiriki.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Labda tuzungumze na mwingine hapa. Kwako wewe umejipangaje?
Mimi nimejipanga siku hiyo, niko tayari kujitoa kwa ajili ya wenzangu, kwa sababu hata wao hawajapenda wawe kama hivyo. Wanapokuwa wamekosa damu, wanatamani sana kuongezwa. Kwa hiyo niko tayari damu yangu iweze kuchangia kwa wagonjwa.
Naambiaje wanaokutazama labda?
Wanaonitazama nawaambia kwamba wajitokeze siku hiyo ili tuweze kuwachangia wenzetu. Ni upendo pia. Ndio.
Tunakushukuru sana. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, amina.
Barikiwa sana.
Sana sana.
Kwa faida ya mtazamaji, labda tunaongea na nani?
Donata Msa.
Naam.
Nampenda Yesu sana.
Sawa, tuambie kama mama, mwana mama ameshiba kweli kweli, Mungu amekujalia mwili.
Kweli.
Ya, lakini tarehe 28 kuna tukio kubwa hapa, kwa umejipangaje?
Kwa kweli nimejipanga vizuri. Kwa kweli nimejipanga vizuri na ninaamini kabisa nitakuwa mmojawapo. Kabisa kabisa.
Sawa, labda kuna jambo kama hili, wewe kama mama ambaye unaweza kuona labda kuna mambo mbalimbali, uhitaji wa damu ni mkubwa katika nchi yetu, katika hospitali pia. Kama mama, hili jambo linakugusaje na mpaka unahamasika kuchangia wengine?
Kwa kweli hili jambo ni zuri sana. Kwanza inaonyesha ni upendo wa dhati, yani ambao yani unamfanya na unahamasisha hata wengine waweze kuiga kabisa, kwa sababu ni upendo wa ndani kabisa. Kumchangia mtu damu inapendeza sana. Ni upendo wa kimungu ambao uko ndani ya watu wanaoweza kuchangia, na ndio maana na mimi nahamasika kumchangia ili kwamba yani yule mtu anayepata damu, na maana ni sadaka mmojawapo ambayo nakuwa nimejitoa. Kwa hiyo inanibariki sana na niseme Mungu awabariki sana.
Tunakushukuru sana.
Amina.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali hapa ambao nao pia wamejitoa katika hamasa hii. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amina.
Nazungumza na nani?
Nazungumza na Mama Evelyn Manase.
Sawa, tarehe 28 mwezi wa tatu ni kilele cha uchangiaji wa damu hapa FPCT Tegeta. Na wewe kama muumini wa kanisa, lakini kama moja ya viongozi hapa kanisani, kwako jambo hili unalipokeaje na umejipangaje?
Kwanza kabisa ni kushukuru ndugu mtangazaji kutuletea fursa kama hii. Maana tunaposikia kwamba wenzetu wanaangamia, wanakufa, hasa wamama wenzetu kwa kujifungua, kwa kuishiwa damu, tunaumia sana. Lakini tunapopata nafasi kama hii kwamba kuna nafasi ya kuweza kuchangia damu kwa watu kama hao, yani tunajisikia vizuri sana sana kupita kiasi, kwa sababu Mungu ametujalia zawadi tunazozipata za damu hatulipii, ni Mungu anatupatia. Kwa nini tusiwapatie wenzetu ili nao siku zao zipate kuongezeka kidogo?
Kwako jambo hili sasa umejipangaje siku yenyewe?
Nimejipanga kabisa kuongezea damu na mimi kuchangia kama sadaka kwangu.
Wow.
Na atakayetumia damu itokayo kwangu na apate uzima maradufu.
Amen. Unaambiaje mtu anayekutazama na watu mbalimbali pia?
Ndugu watazamaji na wasikilizaji, naombeni siku hii msiiachie, tuitumie kama nafasi kabisa ya kuchangia damu. Pia ni sadaka kwa Mungu. Mungu anapenda sadaka kama hizi. Msione hofu wala mashaka. Hiki ni kitu kizuri cha kawaida. Tuokoe maisha ya wenzetu, watoto, vikongwe, mabinti, vijana, tuwaokolee maisha kwa kuchangia damu. Ni jambo zuri sana.
Tunakushukuru sana.
Amina.
Mtazamaji, hapa ndipo ambapo tunafunga kabisa kutazama kuelekea tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka 2021, kilele cha uchangiaji wa damu hapa katika kanisa la FPCT Tegeta jijini Dar es Salaam, Tanzania. Unaweza kuwasiliana kwa namba ambazo unaziona hapo kwenye runinga yako zikipita, kama utakuwa unahitaji kufika, unahitaji kusupport kwa namna yoyote, kwa namna moja ama nyingine, ili uweze kuungana nasi katika siku hiyo. Hatuchagui dini, rangi wala Kabila. Watu wote mnakaribishwa sana hapa kanisani FPCT Tegeta. Ni tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2021 kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea baadaye sana. Itakuwa ni Jumapili, siku ya mapumziko na siku ya ibada ikiendelea hapa. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri ya kuonana na watu mbalimbali. Kwa hiyo ambao unatazama, unatusikiliza pia popote pale ulipo, karibu sana ili ujiunge na timu kubwa sana ya uchangiaji damu, ambapo itakuwa pia ni kilele cha kuzindua klabu ya kuchangia damu salama hapa kanisani FPCT Tegeta, Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea matangazo hapa haya moja kwa moja, nyuma ya kamera akiwa ni Joseph Leonard, mimi naitwa Hossein Gabriel.